Haya chokizo kaka na kuchimbiza nino. Kwanza ulikuwa umeenda wapi wewe? Maanake nimekwambia mimi ondoka hapa na huyu mwenzako. Nikatoka mimi ikaenda, ilivyokuja sikuona wewe, sikumuona huyo mwenzako.
Mimi nilikuwa nimeenda kutembea huko.
Ulikuwa umeenda wapi?
Kure kwenda tembera tembera kuko na nalola marafiki zangu kuko bana sakapindi fikara nikaona mtu za mimi mwenyewe.
Mtu zawe?
Nimeona mtu kama mimi kabisa, nimejiona hivi kama mimi sura yangu.
Ama uzaona majini mwanangu.
Hapana, sisi hapana, si majina, ni mimi. Yaani ni mimi kabisa, mimi na mama na.
Ah, mazingongwa gaha kijijini bega dzanza vivi. Vibega dzanza vivi. Ah! Shona kwambira mwanangu we, haha kijijini ni kubaya. Halola sasa. Naza ndakwambira kabisa si ukuka hautwa kwenda kuko. Haya lola. Utakwenda dzorera mazingongwe. Ah.
Mama, watu wasema nakuaga nataka kwenda kunini.
Unaenda kunini dzuwa kaliriri? Kungoja dzuwa rikahola kwanza. Ama una mipango ya kwako? Maanake nini unapata habari ya kwamba mchenda kunini nini kamurira kunini mimi? Kuna mambo gani hiyo? Haswa mwanzo hangu burana yu rafiki yuyu.
Hey.
Anakufurisha kichwa yule.
Mama sivyo, sitaenda kunini. Twenda wateseka nini?
Twenda kunini? Endani kunini nahenza kuni haha nizone haha. Na usere yako ni huko. Endani manye mimi.
Kwa heri mama.
Kwaheri. Alamu seni.
Hai, wewe na wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka toka kidogo, sema cha nishoshe miguu kwa sababu nimeangalia huku, nishazoea mjini tena. Sasa huku kijijini sasa mimi nikasema cha tupige mtaa. Kwani kuna shida?
Mimi si nilikuwa nimeambia muondoke. Nimekuja hapa sikukuta mtu mwenzako, namuona anatoka huko mbio huko anakuja hapa. Wewe wazunguka zunguka hapa na hizi nguo zenye wavaa sasa hapa kijijini.
Sasa mimi si nimemwacha kwamba wapi kuna nani amelala. Sasa huko ametoka wapi tena?
Nilivyokuja sikumkuta hapa, ametoka huku mbio akaja akaingia ndani mbio hapa. Na mimi nilikuwa nimwambia ondokeni kwa sababu hapa kijijini venye kuko. Wewe na wewe umetoka hapo umeenda kujizungukia zungukia huko. Eh? Wewe mwenyewe tayari hapa kijijini hawavai. Wewe angalia venye umevaa hivi. Eh? So nataka kujitafutia shida, maana chifu akikuona tu uko hivi washikwa tayari unaenda kuuliwa wewe. Ndio maana ilikuwa sitaki.
Sasa wewe sikiza mama mkwe. Sasa huyo chifu sijui ndo chifu sijui nani. Mbona mnamuogopa hapa mtaani? Kwani ndo nani?
Oh, kwa vile halijakupata ndio maana unaongea kiume.
Sikia ni kwa mama,
Lakini likikupata naona utaongea kike wewe.
kila mnaomba msiabudu binadamu. Yule pia ni kiumbe atakufa. Wakupaswa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa mwasema chifu, chifu ndo nani?
Sasa si akushika kwa peke yake. Je, kama ni wengi na nguvu za kuweza hao watu?
Mimi simuogopi chifu wako. Kamuita sasa hivi hapa.
Oh, ongea kiume tu, ingia ndani, ukipambana naye ndo utajua kama nyani habeki tumbili.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Kuna msichana namtafuta, yaitwa Happy, sijui mweza mfahamu.
Hatufahamu jina hilo kabisa.
Hatufahamu jina hilo kabisa.
Pengine labda utuonyeshe picha.
Utuonyeshe picha yake.
Hebu subiri kiasi nionyeshe picha yake hiyo.
Simfahamu. Labda unafahamu?
Huyu msichana namfahamu.
Ah, asante Mungu. Wa, asante Mungu. Naweza nionyesha pale anakaa?
Huyo binti namfahamu kabisa. Wanikanyagia nini bana? Huyo binti mimi namfahamu kabisa. Anaishi kule.
Binti, we binti, hebu kamwite mzazi wake.
Wewe sawa.
Dadangu, nakuonea huruma maana sivyo Ulivyochoka. Na bila shaka hao mapacha.
Sasa kama ni mapacha dadangu, ndo taanzia wapi? Maana huyo chifu kwanza ndo haelewi.
Wajua tayari sheria zake, yule hapingwi.
Lakini mi siwezi kubali. Kama ni mapacha Mungu amenibariki nao, siwezi kubali. Siwezi kubaliana kabisa na sheria zake. Apende asipende, watoto wangu wote watakuwa.
Haya, cha tuombe Mungu.
Sasa dadangu, pengine kukitokea kitu chochote kuhusiana mimi na kujifungua kwangu, tafadhali naomba ukae na watoto wangu vizuri, uwalee kama watoto wako. Sijui umenielewa?
Nakuelewa dada.
Maana huku tuendako sio kama nitatoboa, lakini acha tuombe Mungu. Umenisikia?
Nimekusikia dada.
Naomba watunze, yaani watunze kama watoto wako, ukae nao vizuri. Hata na mimi mahali penye nitakuwa na amani na moyo wangu. Umenisikia mdogo wangu?
Haya, nimekusikia, ngoja nikakuandalie uji.
Sawa dada.
Furaha. Furaha mwanangu.
Sheria weka sheria komu gonya tu kijijini dzagonya hata kahumanye fanzirehi kwani wanalume usipo zagonya kwa kota aho mazhalwao zagonya kwa kota. Sheria zino sibo zibadilishe zino sheria maana bado kijijini maana ngami magoma kungamika.
Mimi sindagaluza sheria, maana kiki chosini mananitambua mimi ni hani, na sheria zizi nazika kwa sababu ya watu ambao manahenza kuzhala phatsa. Mino kiki jiji senzi yatu makale mandazhala phatsa, na mtu yoyosi andedzivugula naye. Mimi ndakotha mwana mwenga hamwenga ne mulume, na hiyo ndo sheria ya kwangu mimi here chifu wa kikijiji kiki.
Vikara uno uchifu uno wa kukala wevisho ukale watu ndakota indakwendaje atuma goma mtaani kwalaga uwe gonya namba sheria niyo vino udzagonya alume ose ano achoma dzobaki osunda halawe
Haya nambira mwanangu, maana be takwenda kutekeza kuria huzazimia takuna tasa nini fahamu tatizo noni.
Mama.
Ehe.
Were mulumangu ara nambola were enda kazini.
Ehe.
Vikara ro adza kala ananilaga. Ye kare akaanza kushtuka.
Ehe.
Vikara adza shtuka akazimia.
Ehe.
Bena mlula lula viro adzazimia na mtana na rukora vivi. Bena na nikaona mtu here mimi adzavala dera ra ino ra yellow.
Udziona mtu arewe.
Here mimi kabisa yo sura be here mimi kabisa na kwamba ye mama adzavala ino dera ra yellow na kiremba cha yellow vivi.
Ina maana unapata mwanzo akadzafa yuno achere hai.
Nani mama?
Ah ah.
Mbona hera na hadzapata?
Ah, kakuna tatizo mwanangu.
Senze fushindane na wore kitu ambacho sikitarajia mimi, kitu ambacho mimi were sikitarajia ni uwe kunipinga samba ni mulume mino.
hata kalo mulumangu bevine zina sheria za kola gatu nujeri unotegeza wake
Na kwanza nasikira katika mtaa hana ajeni ambao makudza mino sitangwe kuwaona, lakini ndahuma vijana kwangu na nikiza nikibaini kabisa kala nijeri hana ajeni mario kudza katika kiki kijiji cha kwangu na manaishi hali ya kizinya kizinya, ili mimi nisimanye here chifu wa kijiji kiki, basi vichwa vyao vitakuwa halali yangu. Sindakubali mtu yoyosi atawale katika kiki kijiji na simanya na mimi ni chifu. Mimi naitwa Chifu Mzee Dema na sheria zangu lazima zifuatwe katika hichi kijiji.
umulongo kufikira vivi dzane na mimi here mcheo na kakunda kala sheria yo sidza hiyo funda ungana na kijiji maana uchifu wape wani na kijiji na vivi funda ungana na kijiji ukikosa kukotwa wo au ndo kosa wo chifu fudza tsoka Na tabia za kwako. Wahadzao mimi naamanya. Na sindakubali mtu akotwe kaheri kufikira vivi. Kidzichobaki he undaikirwa sheria tawe nawe menauka.
Oh. Afikara vibenza manya vivi. Kumbe we mchangu nawe uhamwenga nao, si ndio? Si shida hiyo. Namanya virombo hundadili nawe. Manake kumbe uwe una malokale msaliti. Na kavinda kala, mimi naitwa Chifu Mzee Dema na lazima sheria zangu zifuatwe. Gaga mambo ambago naganena haga kwamba simanya sheria zangu kazindakala simanya viona vino kahundele wana tawe nawe pia.
Aja kwa hiko. Kuleho. Wala mnenda hitaka kwa hiyo mwana. Hinda mwanangu kamlole. Hurira ha mama, hurira ha mama. Sawa. Tunatafuta chenye oya kwanza mwanangu. Sawa. Hurira ha. Hinda. Umefanya nini wewe dada wewe?
Hata sijui ana shida gani.
Umefanya nini mwanangu na ametoka mzima nyumbani? Oh, mwanangu, amka.
Sasa wapi? Unajua tangu nimekuja hapa kijijini kwenu, yaani sijakaa kwa amani, yaani kila siku mamako yani imekuwa ni tatizo, anasema turudi turudi turudi, sijui hata kuendelea nini hapa kijijini kwenu.
Sasa si ndio hivyo, mamangu alisema kwa eti sijui pa kuoliwa watu. Mimi hata pia mimi sielewi wajua. Sasa tunafanyaje? Nimekutana na msichana mwingine hivi. Nilikuwa natembea tembea hivi naenda hivi. Kutana naye.
Wewe umpata na mwenzako?
Eh, kama mimi.
Ah, we, hebu acha kunidanganya. Mimi nakusorea una tatizo nyingine hapa sasa.
Serious, nakwambia kweli serious, sikudanganyi, sikudanganyi. Sasa mimi sijui tunafanyaje, tunarudi jumii, ukajua mimi hata tukirudi mimi lazima tutakuja jumii huko kwetu, nishazaliwa huko. Sijui wewe unasemaje.
Kwa hivyo atakumaanisha nyinyi mko mapacha.
Sasa hapo mimi sijui, mimi mwenyewe nimeshamuuliza mamangu na yeye atataka kuniambia mambo ya maana.
Sasa ndio zidi kunichanganya kabisa.
Fanyaje? Sawa.
Ah, tuende zetu.
Haya, mimi naenda zangu, shawaleta hivi, naendelea na safari zangu.
Wewe. Dada, tafadhali kaa hapo kidogo. Hivi wewe uondokaje kwa mfano wakati mwanangu hali yake iko hivi? Maana alipokuona wewe tu mwanangu ameanguka na akawa hivi. Uondokaje ili we, yani uondoka ili iweje? Maana mwanangu ndo hali yake iko hivi. Ndio itakuwaje hivi kama utaniacha janga hili? Eh, dada, hiyo ni haki kweli wewe? Si uko na watoto pia wewe?
Kwaherini.
Jamani.
Naenda basi kesho.
Ah, sawa mama basi, maana hata haya majanga haya hata sijui nitayafanyaje mimi jamani. Eh? Ajra mwanangu. Ajra. Ajra.
JJ, ninakutuma kazi yangu. Na senzumbole haha ondo wapate ningira nyinji nasikira kuna ajeni ambo maumta mangira umta. Alafu yeshikari mwingine ahiko mbona sembe kumuona hangu mataki.
Mkuu, hata sijui, maanake huwa nikiondoka huwa namwacha hapa.
Mutafute wikalo dampata Muhakikishe uwe na iye mnagwirana na munitafuta aho ajeni ambao mangira mtau bila mimi kumanya.
Ndio mkuu.
Maana nasikira haha na ajeni. Na kahadi makungira ajeni na chief akose kumanya. Ni lazima nijue kile kinachoendelea katika mtaa huu.
Ndio mkuu.
Tafuta askari mwenzako. Mtafute, ukimuona mwambe zangwa ni chief. Futafutare ho ajeni mario kudza katika kikijiji. Iye ana haja nao. Mimi ninavyo nitakafodili nao.
Ndio mkuu.
Siwezi kukubali watu waingie katika kijiji hichi na mimi nikose kujua.
Ndio mkuu.
Ma, ngoja kidogo nyumbani
Sasa taula kuro nyumbani mwanangu, unakurata kuna choo, singiro zanya kare kuko.
na madzi manje zabana sisi cho kibomu cho kitite na madzi manji sana ndo maana nasika makodzo kwenda.
Haya bendo kazisaidie haraka, maanake kuko baa. Kahende haraka kuko zifende. Aho siku zizi nini?
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Karibu.
Kuna msichana alikuwa anamtafuta, anaitwa Happy.
Sana. Hapi?
Tumekaa wote huko mjini, tulikuwa tunasoma pamoja na nilikuwa namtafuta na shida naye. Sijui kama waweza mjua.
Hapi. Hapi ni wengi hapa kijijini. Sijui kama una picha yake mama mwanangu.
Subiri, acha niangalie. Rafiki yangu nitakuwa niko naye. Huyo hapa. Mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Endelea kumtafuta huyo, unampata. Maanake majina ya Hapi ni mengi hapa kijijini.
Ah, sawa basi.
Sasa.
Acha niendelee kumtafuta tafuta.
Haya, kwa heri.
Happy. Happy. Mavazi gani ambayo umevaa?
Nani hapi wa hiko we? Mino sifu hapi mimi namo zanifananisha.
Jamani, hakuna shahidi hapa karibu hapa.
We kwa mabanke atu mana mambo gala lakini una kira kira hapi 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 ni hani mkara. Hapo kira wende bwana usinchafu usiniharibire siku.
Happy.
Mino si happy we. Mino ni happy mimi.